Kufuatia hatua ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe kudai fidia ya shilingi bilioni 5 za Kitanzania, lakini pia kuombwa radhi na Peter Msigwa, Land Dwellers imemtafuta wakili wa Freeman Mbowe Hekima Mwasipu kwanza kufahamu fidia hiyo anatakiwa ailipe ndani ya muda gani.
Anatakiwa kulipa ndani ya siku 5 kuanzia tarehe ambayo amepokea huo wito, ambayo ni tarehe 5 ndio amepokea huo wito. Yes.
Na ikitokea Peter Msigwa amekaidi yale ambayo mmemtaka yatekeleze kama vile kuomba radhi, lakini vile vile kutakiwa kulipa shilingi bilioni 5 za Kitanzania, hatua gani za kisheria zaidi mtachukua?
Ni kama hiyo demand inavyojieleza ni kwamba asipoomba radhi na kulipa hiyo fidia ya bilioni 5, basi kitakachofuata baada ya hapo ni kufungua kesi mahakamani na kumtaka Msigwa sasa athibitishe yale maneno yake ambayo yamenukuliwa kwenye hiyo demand notice, ambayo kimsingi kwa asili yake, kwa muktadha wake, yalikuwa ni maneno ya kashfa yenye nia ovu ya kumchafua mteja wetu Freeman Mbowe, na kimsingi sio tu kumchafua, ni maneno ya uongo. Kwa madhara yake ni kwamba mteja wetu amechafuliwa na anatakiwa kusafishwa na Peter Msigwa.
Ikitokea mmefikishana mahakamani, je, kuna hatihati yoyote ya fidia ambayo Mheshimiwa Freeman Mbowe ameidai ikaongezeka?
Yes, kuna uwezekano wa kuongezeka kwa sababu sheria inaruhusu, na kwa sababu tumeomba specifically bilioni 5, lakini tutaomba vile vile fidia nyingine inaitwa fidia ya adhabu, katika maana kwamba tunaweza tukaomba milioni 100 zingine kama adhabu, ili siku nyingine asirudie na iwe ni fundisho kwake. Lakini vile vile kuna madhara ya jumla ambayo tutaiomba mahakama iweze kumwamuru Msigwa alipe madhara ya jumla, wanaita general damage, ambayo vile vile ni kiwango ambacho huwa kinatozwa na mahakama kwa kuangalia mazingira ya kila kesi. Kwa hiyo kuna fidia nyingine ambazo tutaziomba kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba Msigwa hatakiwi kurudia tena kuongea maneno ya uongo yenye kashfa ambayo kwa athari zake au kwa matokeo yake yanaathiri taswira moja kwa moja ya mteja wetu.
Je, kuna chochote ama lolote kutoka kwa Peter Msigwa mwenyewe baada ya kumfikishia hizo taarifa ama huo wito?
Mpaka sasa hatujapata official communication yoyote kutoka kwake, na kimsingi anatakiwa kujibu au kuapologize kwa maana ya kukiri au kuomba radhi, kwa kuwa amepewa siku 5 na bado hizo siku 5 bado hazijaisha, basi tunasubiri. Inawezekana leo jioni au kuanzia kesho anaweza akaomba radhi.
Nikushukuru sana Wakili Hekima Mwasipu.
Asante sana.